Kwa jina naitwa Cleophace Bachuba, ni makamu wa askofu wa kanisa la Orthodox Jimbo la Dar es Salaam Iligopolos. Nilitaarifiwa kwamba kuna mgogoro hapa na padri wa hapa ambaye anahudumia hapa na Upanga, Father Frumentius, kwamba eneo letu wamevamia Wamachinga ambao walikuwa wako barabarani, wamevamia hapa mbele ambako tunatokea, na wote mnaona mabanda yamejengwa na vitu vipo, na sasa huduma hapa inakuwa vigumu, hatusali, ni kama tumefungiwa. Na nilipofika hapa kweli tuliona na tumetoa taarifa uongozi wa mtaa, uongozi wa kata na majibu waliotupatia uongozi wa wilaya, wanasema kwamba wa hapa sio mahali pa wamachinga kufanya biashara, bali wametengewa maeneo yao na ni pazuri zaidi na pako vizuri. Na hapo namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyopanga wamachinga ili wakae vizuri, ili kusudi tuache kuwa tunabuguziana wakati wote ni jamii moja. Na ukiangalia sisi ni kazi ya jamii, lakini ikiwa tunagombana tunashindwa pa kutokea, tunasali kwa shida, tunakuwa na vurugu, wakati mwingine tunachukiana, na wakati mwingine kazi inashindwa kufanyika. Lakini kwa hivyo wanapangiwa eneo zuri, inakuwa vizuri zaidi. Lakini nilipo hapa, kinachoongeza ni kwamba wakati serikali iliposema watoke, basi viongozi, diwani nasikia anaitwa Manyama anawaambia mbaki, na ndio mahali unakuta wanabaki wakiwa wanasema hatutoki hapa kwa sababu diwani wetu ametuambia tuendelee kubaki. Lakini kanisa letu hili lilijengwa tangu mwaka 1939, linaitwa Kanisa la Bikira Maria, ni kigango cha kanisa la Upanga. Na tangu hapo wako Wagiriki, wako Watanzania, wote wanakuja kusali mara moja moja, lakini baada ya vurugu hizi tunasali sasa Upanga, kwa sababu sasa tunaona hapa inakuwa ni ngumu kusali. Na tangu lilipojengwa limekuwepo hapa na likiwa kubwa, lakini limeenda kumegwa megwa, kumegwa megwa, na sasa likabaki kadogo ambako ndiko haka ambako tunaomba basi serikali tuangalie, watuangalie ili wawapangie sehemu ambayo wanaweza kwenda kukaa wafanya biashara, ili tusali kwa amani, tusali kwa utulivu bila bughudha yoyote. Nashukuru sana sana sana, na tunategemea kwamba serikali.
Hili kwa sababu sehemu zilizotajwa ni barabarani. Sehemu zilizotajwa kwa mfano kama kwangu nani eneo la Benako lipango eneo la Benako, lakini eneo la Benako kuna mgogoro, lakini eneo la Nyakasa, la Kisanga hakuna choo mpaka sasa hivi. Ndio diwani anapambana kwa ili patikane choo. Kishajengwa choo kule sasa hakuna tatizo, na diwani hata jana alizungumza nao kwamba baada ya kupata choo kule uhalisia uliokolewa atakwenda kupanga.
Watakuwa.
Ukiangalia ukuta ule pale, ukinyosha na nguzo aliiweka ni mipaka yao. Kwa maana hiyo tulishauri hapa kikao, tulikaa hapa na afisa biashara wa wilaya na tulizungumza na tulikubaliana kwamba pawekwe ukuta hapa ujitenge na kanisa, hao endelee kutafuta riziki, kwa sababu mpaka sasa hivi wafanyabiashara ambao wako 2000 katika kata ya Wazo, eneo lililotengwa ni Kisanga. Kisanga ni ule haliwezi kutosha wafanyabiashara 2000. Mmoja ya vitu ambavyo naweza tukasaidia ni sehemu kama hizi ambazo tayari zishakuwepo, lakini si eneo la mtu, hili ni jambo linalofahamika hilo. Hata kama ramani ikiletwa hapa hapa sehemu initenga, mchoro hapo ukiletwa umejitenga. Maeneo haya, hili eneo halijapimwa, hili hapa lote ile, hata kanisa halijapimwa. Ndio wanataka kupima sasa hivi baada ya hii hali iliyoko hapa. Wameleta watu wa ardhi kweli kupima. Hata jana walikuja watu wa ardhi kuja kupima. Kwa nini waje kupima sasa hivi? Na watapimaje eneo hili? Kwa kweli, hebu angalia eneo kama lilivyo hivi. Upime ile eneo alafu utoke uchukue kichochoro uende ukapime kule. Kitu ambacho kidogo tunakuwa tumekaa hapa.
Ilikuwa 200 kama na 80.
Itakuwa ni
Ina maana 80 wamekosa, tumempelekea mheshimiwa diwani majina yao, wanapelekwa Kisanga ambako serikali imeainisha eneo hilo. Nikurudishe nyuma kidogo. Ndio. Nikurudishe nyuma kidogo. Huyu bwana mwenye kanisa alishaambiwa na serikali ya mtaa na mheshimiwa diwani alete dokumenti zake serikali ya mtaa ili pajulikane mtaa wake na mpaka wake unaishia wapi na eneo la wazi linaishia wapi. Lakini tunapokuambia mpaka sasa hivi mwezi wa 6, huyu bwana akiambia alete dokumenti zake anayumbisha. Anayumbisha. Sasa tunashindwa kuelewa.
Yaani kwa wastani sisi tunashindwa kumuelewa. Ila akifika kama hivi kwenye vyombo vya habari au serikali ya mtaa anasema eneo la kwake. Mwenyekiti na mheshimiwa diwani akamwambia lete dokumenti zako, azileti mpaka hivi leo unavyoona.
Kwa hiyo ikatokea akaleta dokumenti zake.
Labda samani kidogo mwandishi, labda na nyinyi mumuulize ana dokumenti ambazo zinamuonesha mwisho wake wapi?
Sawa. Okay, sawa. Sisi tumekuelewa. Ikatokea akaleta dokumenti zake hizo ambazo zinaonyesha ile eneo ni lake.
Sawa.
Na kweli mkajikuta nyinyi mko ndani ya eneo lake.
Yeah.
Tafanya nini?
Yani akaleta dokumenti zake tukaonekana sisi tuna uhakika sio eneo lake.
Mko kwenye eneo lake. Ah, sawa. Mna uhakika eneo sio lake. Ikatokea kaleta sasa hizo dokumenti zake hizo hapa. Anawaambia eneo ni la kwangu na kweli mkaona ni eneo la kwake. What for?
Huwezi kukaa eneo la mtu kaka. Hauwezi kukaa eneo la mtu. Unatoka unampisha anafanya shughuli zake.
Nataka nijue tu hicho.
Ndio hilo.
Shukrani.
Karibu.
Asante.
Asante sana bwana.